Simba sasa hivi ana mechi kama nne hivi anazocheza na kufunga kipindi cha pili, sio kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza Simba inapenda kwanza kutizama, watapushi ule mpira. Unajua mpira kuna dakika 45, za dakika 45 kuna kila dakika 15 inatumika kwa mida yake na kuijua unafanya kitu gani. Dakika 15 ya kwanza unaanza mpira pale mtu na force upate goli. Kama utakosa goli kuna dakika 15 zingine zinazofuata pale, mnakuwa nyinyi sasa mnapiga pasi kwa tizama wapinzani wenu. Je, anakuja kwa staili gani? Nao wanabadilika. Baada ya kwenda 15 zile zimekwisha, utamkuta kocha yule anazunguka, anaweza akamwita take 10, akampiga ulinzi, akampa ishara yote ya kubadilisha tena staili ya mpira. Utizame sana mpira unavyochezwa kama unajua unafuatilia zaidi. Unakuta dakika 15 tena za kwenda katika off time pale, unatafuta tena pale pasi za kutafuta goli. Ikishindikana pale kupatikana, mkirudi tena ndani, mkitoka kwetu mnakuja tofauti na mfumo mwingine pale sasa unakuja kutafuta goli. Ndio kama zile dakika tulizoingia pale baada ya kutoka kuingiza kina Chama kuja pale, ule mpasa aliotoa Chama goli la kwanza, kama mchezaji mwingine pale mguu ule utumii na ukautoa pale mguu wako kutoa samani pale inakuwa ni vigumu. Sababu pale jinsi alivyokaa pale, wewe ushaona sambusa jinsi inavyotengenezwa, inakuwa na pande tatu, na Chama ndio sasa alokaa nayo ile. Sababu kwanza huko alimpushi mtu huku, yule beki akaja akampushi, alafu akamtizama huko golikipa anakuja. Ile ngoma kama akaitoa akampa huku mwalimu, fanya shughuli zako. Mwalimu anarudi kama kawaida, fuata anakuja akata pande watu wakatizama pale. Ndio kila time sasa hujapata tunaonja chumvi tu. Anajipanga. Wewe unakuta sasa hivi wenyewe anapiga kelele hapa. Wewe tokea Simba ulivyosikia kaingia katika ngoma zile, ushamsikia mtu wa kelele Yanga wote jana kapiga kelele. Hao jamaa wa kuimba viduku, ushamsikia anaongea msemaji wao.
Yupi huyo?
Huyu ni msemaji wao huyu mwimba. Unajua zamani ukimtazama sana yule, inaonekana si kama alimba kimnanda sijui. Sababu maneno yake anazungumzaga anakuwaga hana mwelekeo, afa baadaye anamkuta. Kumtaja jina yule kwanza sipendi sana sababu jina lake yeye kitaja na ndugu yangu mmoja anaitwa jina hilo hilo. Sasa yule kama analikosea kutokana na ile jina akapewa. Sababu jina lake yeye kama lina mfano wa jazi babake alimpa. Na hii mechi sasa hivi ya tarehe 3 inapangiwa huku bara, mlango huu mmoja kama unakwenda chooni, una mlango mwingine wa kupita huo. Kama ndugu zetu walizoea sehemu kupita dirishani au kupita hapa, sasa hivi hakuna. Ule mlango mmoja kama unavyokwenda chooni, ukitoa 200 yako pale ukienda basi unaingia choo hiko uko kimoja, tunakwenda kule unarudi unaenda. Basi ndio mambo utakuta Yanga tukakula katika uwanja. Wewe unaona Mpanzu kwanza yale mashuti yote anayopiga na gonga mwamba mpaka pale anakwenda anatizama ili shuti kwa kitu gani. Sasa hivi bwana utampa style lazima atembee na futi. Atavocheza mpira kwenye buku yake suti na ile futi lazima akae nayo idumbukize hapo kukaa nao. Sababu kama kuna shuti zingine alizopiga pale ndio futi yake pale yapime kuna mita ngapi pale kaikosea, japo mazoezini ajifunze tena jinsi ya kupiga. Sababu ni muda mwingi sana kupiga na gonga mwamba, golikipa anakuwa anahangaika. Kuna siku pale unamkuta pale golikipa timu yote pale meno ana.
Goalkeeper timu gani?
Timu yote pale utamkuta siku moja atakuwa meno ana.
Kwa nini?
Sababu yule mtoto yule mafunzo yake anagonga mwamba. Sasa kuna vitu vingine za kusikia goli la kwenda moja kwa moja inafuata sentimita ndogo sana nyavu inaingia. Kama yule bao alifunga siku hapo, nakumbuka mguu wa kushoto.
Alimfunga
Ile mshinda bao 3. Unakumbuka?
sana.
Ile ngoma ilipitia wapi?
Kibi sala bana.
Unajua Simba na matatizo sana kwa wachezaji tupata sasa hivi. Kuna siku unajua uongozi wa Simba unaweza kwenda mahakamani.
Kwa nini?
Sababu kuna wachezaji wengine kuna siku wanaweza kuwa viuno wakakosa kutokana na kuwazuia mafuadi ya Simba. Sababu wengi wanaumia viuno. Sababu kila mchezaji ukikuta pale Chama ndo kabisa kama mtu anapika biliani. Ukija kwa Mpanzu hapo moja kwa moja kama anapiga kuna chakula fulani kinaitwa mandi, unaifahamu mandi? Mandi mboga yake inakuwa ni mchuzi, supu. Kuna chakula fulani kinaitwa mandi, si ushaikula wewe? Basi tembea ni kumbe kada sema ataanza kula vijui. Sasa vile vitu staili ya kupona pale Simba kama wanashindana kwa wachezaji kwa pale safu. Na ukija hapo unamkuta hapo mtu mwalimu. Alafu ukimkuta huko unamkuta hapo Kagoma naye sasa hivi anakuwa sana naye anaiga.
Ngoma anaiga bana.
Sasa unakaa na mastaa, unajua ukikaa na mastaa ule mpira tu hivyo unabadilika. Wewe sasa ushamkuta Kagoma mpira wake alivyochukua anarudisha huko nyuma. Sasa hivi akichukua mpira wake anakuwa kama sungura, shati na macho yake anavyokwenda basi tutakwenda wote huko moja kwa moja. Na pasi aliyotoa sasa hivi unazokuta zipo sahihi. Na pasi aliyochukua mtoto alichomsaisha Mungu, kuna mchezaji mmoja Simba pale aliondoka. Yule Mluguru Mkude. Ndio pasi alizotoa. Pasi akipiga yule moja kwa moja ananyoka lugha, anapata mtu anakwenda paka kwa mtu anavyostahili. Katika pa Simba wachezaji wazao ni pasi kama zile ile ilikopo Mkude na huyo Kagoma anakuja.
Basi tumemaliza.
Ndio pasi hizo kwenda pale hizo piga hizo staili hizo kwenda moja kwa moja kwenda kwako unavyostahili. Kwa sasa hivi pale jinsi ilivyo Simba tumepata vizuri sana na kocha tuambia Mungu ajalie uongozi wa Simba uko pale ukae kocha tumpe mkataba hata miaka 3, inaweza kwa pengine Simba pale kwa kanali timu moja moja sana ya hatari. Sababu ile kocha kwanza kuna vitu alivyobadilisha mfumo. Mimi nanishangaza mtu sio kapitia jeshi. Sababu kuna wakati unajua na roho mbaya, unaweza kumtoa mchezaji mwenyewe kwanza mkaumia, kwa nini kamtoa yule? Kumbe anayekuja pale kuingia ndugu yangu alikuwa kafundi salamala, huku ana misumari, huku ana nyundo, huku ana msumeno. Basi yule mtu bwana anatisha sana vile vitu anavyofanya. Alafu ukitizama kwa sasa hivi jinsi ilivyo, bila kwamba tarehe 3 mwezi wetu akae vizuri.